Zaidi ya nyumba 100 zilizopo kwenye mtaa wa Baliehele, kata ya Ilemela jijini Mwanza zimebainika kujihusisha na wizi wa nishati ya umeme kwa zaidi ya mwaka mmoja na hivyo kulisababishia shirika la umeme nchini TANESCO hasara ya mamilioni ya fedha. Nyumba hizo zimebainika kuunganishiwa umeme kinyemela na wateja watatu wa shirika hilo wakati wa msako wa kuwabaini watu wanaojihusisha na wizi wa umeme unaoendeshwa na maafisa wa TANESCO mkoa wa Mwanza. Amicus Butunga na taarifa kamili.
Ni sehemu ya zaidi ya nyumba 100 zilizoko kwenye mtaa wa Baliahele, kata ya Ilemela mjini Mwanza, ambazo wakazi wake wamejiunganishia nishati ya umeme kwa njia ya wizi. Nyumba hizo zilizounganishwa umeme kinyemera zimebainika wakati wa msako wa kuwabaini watu wanaojihusisha na wizi wa umeme unaoendeshwa na maafisa wa TANESCO mkoa wa Mwanza.
Yaani sina la kusema kwa sababu huyo kijana alivyokuja hapo wa TANESCO akanielezea, akasema hivi mnaiba umeme. Nyumba tunaoitambua ni hii hapa. Nikamwambia hivi basi labda mtafute mwenye nyumba. Mimi nina wiki 2 tu hapa sifahamu. Unaona? Kaa siwezi kufahamu mengi.
Unajua TANESCO inapoibiwa ni wewe mwananchi wa kawaida unaibiwa.
Sawa, lakini halitendi haki.
Ndio nakuuliza, unajua
Halitendi haki kwa mwananchi wa kawaida.
kwa mazingira yapi?
Kwa mazingira ya kwamba kwanza halijui kufanya biashara. Mfano sisi hapa ni wakazi wengi hawana nini? Hawana nguzo. Lakini kama wangeambiwa kwamba tuna uwezo wa kuwaletea nguzo, muweke umeme, alipie mtu tu service line asilipie nguzo, watu wote hao wangekuwa na umeme.
Wateja watatu wa TANESCO ndio wanaodaiwa kuwaunganishia wakazi hao wa mtaa wa Baliahele umeme kinyume cha sheria. Na baada ya maafisa wa TANESCO kuubaini mtandao huo, wakawa na kibarua cha kukata umeme pamoja na kuondoa nyaya zilizotumika kuunganishia nishati hiyo.
Katika maeneo hayo tumejionea wateja wetu ambao ni wateja wetu halali watatu wenyewe wamejiunganishia umeme, wameunganishia karibu kamlima kazima hapa zaidi ya wateja 100. Wanachokifanya wao wanapitisha umeme chini kwa chini. Labda tu nitoe rai kwa wananchi kwamba umeme unapopita chini kwa chini, kwanza unakuwa hautumii nyaya ambazo ni sahihi, na hata watoto wetu kipindi cha mvua zile waya zinaweza kuwa ziko sehemu ya wazi na wakapita wakazulika, na umeme kama unavyofahamika unasababisha mauti, unaweza kusababisha mauti kwa watoto hata watu wazima.
Lazima utaratibu wa kwanza, hatua tunayochukua ni kusitisha huduma kwanza. Tutafanya recover, tutarecover kile kilichopotea, kwa sababu huyu mtu ambaye anatumia mita ya zamani yawezekana eza au anajiunganishia usiku na kusambazia wateja wengi ambao tumebaini ambao walikuwa wanatumia hiyo mita.
Tukio hilo limeshuhudiwa na baadhi ya wakazi wa Ilemela ambao wamewataka wakazi wa eneo hilo kuzingatia taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili kupata umeme kwa lengo la kuepusha maafa yanayoweza kujitokeza.
Kiukweli ni kwamba kwa watoto ni hatari, kwa sababu hata sisi wenyewe pia inaweza ikatuathiri. Mvua ikinyesha, unaweza ukapita sehemu kuna nyaya, uweze ukajua kwamba hii nyaya labda inawezekana ikawa ina shoti, ukakanyaga tu.
Si wameunganisha tu kwa kinyemela, waga inaweza ikatokea shoti pasipo nani, pasipo udhibiti wa haraka, ikateketeza nyumba. Hiyo ni hasara kwa wananchi.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.